Kwanza unajiunga nasi, endelea kutegea sikio, ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Msikilizaji, nikukaribisha kuifuata matangazo haya. Kwanza ni muhtasari wa habari. Wanawake wana jukumu muhimu sana katika utamaduni na mila kwa uano wa kijamii, hasa katika eneo la Beni. Vijana wa Kiandayira kwa hafla hii wanatoa wito kwa wanawake kujitunza na kuepuka kudharauliwa. Na kisha meya wa mji wa Butembo, vyama vya walimu na vikundi vya shinikizo vilikutana Jumanne na mkurugenzi wa jimbo la elimu la Kivu Kaskazini ya pili. Lengo ilikuwa ni kuona namna ya kupata suluhu ya madai ya walimu walio kwenye mgomo. Hii tulitazungumzia baadaye. Na hatimaye taharuki ilionekana Jumanne hii huko Kibirizi katika eneo la Rutshuru. Hali hiyo ilifuatia kuwepo kwa wanaodaiwa kuwa waasi wa FDLR walioripotiwa msituni na ambao wangewaitia wasiwasi wa eneo hilo. Msikilizaji, hizo tu ni baadhi ya vichwa vya habari pamoja na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika matangazo haya. Ambatana nasi hadi tamati. Ifuatayo ndio habari kamili. Mimi msomaji wako leo ni Ahadi wa Visika, fundi mitambo ni Espoir Ajoya. Haya na mengine, endelea kujumuika nasi na kujiunga nasi katika udondozi wa habari kamili. Karibu. Beni. Wanawake wana jukumu muhimu sana katika tamaduni na mila kwa usawa wa kijamii, haswa katika eneo la Beni, Kivu Kaskazini. Hivi ndivyo mratibu wa vijana Kiandayira alisema katika mji wa Beni wakati wa mahojiano na Radio Oasis Congo FM TV Jumanne Oktoba, alipokuwa akihojiwa na mwandishi wetu habari Siste Kalumendo, huku akiwataka wanawake kuchukua majukumu yao na kuheshimu nidhamu ili kuwepo na habari ambazo ni sambamba, huku wakiheshimu mila na desturi za jamii. Beni. Katika Zoom ya uhariri tunavutiwa na ugonjwa unaoitwa hernia ambayo ina sifa ya kuondoka kwa chombo au sehemu ya chombo kutoka kwenye kaviti ambayo kwa kawaida huwa nayo kwa njia ya asili au ya ajali. Ili kulizungumzia haswa swala hili, Bihawa Masongani alizungumza na mtaalamu wa afya ambaye alizungumzia swala hili na kutaka kwamba watu wao makini na haswa kuzingatia hatua ambazo zinapambana na ugonjwa huu ili kuweza kuudhibiti bayana. Beni. Kumbukumbu hiyo inajengwa saa chache asubuhi kwenye lango la uwanja wa ndege wa Beni Mavivi kwa ajili ya kumbukumbu ya watu waliouawa na ADF. Matamshi haya yalitolewa mwanzoni mwa wiki na Pepe Kavota ambaye ni mkuu wa mji wa jumuiya ya kiraia la Beni. Ilikuwa baada ya mkutano na meya wa mji kwa mafanikio ya mradi huu. Mhusika huyu wa mashirika ya kiraia anatoa wito kwa kila mtu kuunga mkono mpango huu. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inanguruma moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yanasikika popote duniani huku ukitembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd. Matangazo haya pia yanakujia mbashara kupitia channel yetu ya YouTube pamoja na kurasa mbalimbali kwenye mitandao za kijamii sambamba na Facebook, Instagram, mtandao wa X na mtandao wa TikTok. Na msikilizaji, uandika Oasis Congo FM TV na matangazo hayo utapata mbashara. Uko nami Ahadi wa Visika. Naam, Oicha. Kwa ujumla madarasa 12, ofisi tatu na vyoo 12 vilikabidhiwa kwa shule tatu za msingi katika wilaya ya Oicha na eneo la Bakila Tenambo katika eneo la Beni Jumanne hii Oktoba 22, 2024. Ulifadhiwa na Seneta Papi Mumbere Machozi. Majengo haya ya shule yalijengwa hasa kwa ajili ya shule zenye matatizo, hasa zile zilizohamishwa kufuatia ukosefu wa usalama. Butembo. Meya wa mji wa Butembo, vyama vya walimu na vikundi vya shinikizo walikutana Jumanne hii Oktoba 22, 2024 na mkurugenzi wa jimbo la elimu la Kivu ya Pili Kaskazini Shalimo Chambali. Lengo ili kuwa kuona jinsi ya kupata suluhu Kwa madai ya walimu ambao wamekuwa kwenye mgomo tangu Septemba mwaka jana. Je, kutakuwa na kuanza kwa madarasa katika shule za msingi za umma baada ya mkutano huu huko Butembo? Ni kuwa sasa Shalumbo Tambali anajibu haswa na kusema kwamba lazima walimu wangeweza kusitisha hatua yao ya mgomo na kuanza kwa harakati za shughuli za shule za mwaka 2024-2025 ili kuhakikisha kwamba watoto wanabaki katika haki zao na kutupilia mbali harakati za mgomo ambazo husababisha na kuzidisha tu hatua mbaya kwa watoto. DRC. Mkuu wa jimbo la Kongo Felix Tshisekedi alizungumza Jumatatu Oktoba 21, 2024 na waziri wa sheria na ofisi ya baraza la juu la mahakama. Katika mkutano huo, mkuu wa nchi alitoa miongozo fulani juu ya usimamizi wa haki na kutaka kwamba kuwepo na mwangaza katika hatua hizi. Kibirizi. Hofu iliyoenea ilionekana Jumanne Oktoba 22, 2024 huko Kibirizi, chombo kilichoko katika kifalme cha Bwito katika eneo la Rutshuru. Vyanzo vya habari vilivyowasiliana na wahariri wetu vinaelezea kuwa hali hii ilitokana na ukuwepo kwa FDLR inayodaiwa kuripotiwa katika kichaka cha Kabuhendo kilichopo kando ya barabara ya Kibirizi Rwindi. Kulingana na makazi wa eneo hilo, waasi hawa waliwanyanyasa wakulima na kupora basikeli. Ni kuwa hatua hii ilisababisha bumbuazi kwa raia katika eneo hilo. Goma. Kesi ya haki maarufu ilirekodiwa usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne Oktoba 22 katika eneo la Mugunga katika mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Kwa jumla, kwa vyanzo vya asasi za kiraia kutoka wilaya iliyotajwa hapo juu vinavyothibitisha habari hii, ni mtu aliyechomwa moto akiwa hai na wenyeji wa kitongoji hicho. Chibambe Mubujiriri ambaye anayelaani kesi hii ya haki maarufu anaziomba mamlaka husika kuanza uchunguzi ili wahusika wa kitendo hiki wapatikane. Wakati huo huo, ukosefu wa imani wa wakazi katika mamlaka itakuwa sababu kuu ya kesi kadhaa za haki maarufu ambazo zimerekodiwa hivi karibuni katika mji wa Goma na katika eneo la Nyiragongo. Kauli hii ilitolewa Jumanne hii na Tiriga Sisiro, mtendaji wa mashirika ya kiraia katika eneo lililotajwa hapo juu. Kulingana naye, watu fulani wanaodaiwa kuwa ni majambazi wanapokamatwa na wakazi, baada ya siku chache utoana, baadhi yao waliachiliwa na huduma maalumu bila kuhukumiwa. Mtetezi huyu wa haki za binadamu anaziomba mamlaka husika kuchukua kwa uzito hali ya watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi baada ya kukamatwa ili kuepusha kurujudilia kwa kesi za haki maarufu katika eneo hilo. Goma. Kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika mji wa Goma, mashirika ya kiraia ya eneo hilo yanahoji sio tu kukithiri kwa wanajeshi, lakini pia matumizi haramu ya silaha na gharama kubwa ya maisha. Kupitia taarifa iliyotolewa kwa umma kumurazi Jumanne Oktoba 22 katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Kambale Mario Ngabo ambaye ni rais wa jumuiya hii ya kiraia alisisitiza sio tu juu ya udhibiti wa kimwili wa silaha katika vitendo vyote, uanzishaji kumrazi wa watazamaji wa simu, lakini pia juu ya shirika la amri ya kutotoka nje inayolenga na kusema kwamba hatua hii huenda kwa namna moja au nyingine ikawa ni changamoto kwa raia katika eneo hilo. Ituri. Majambazi waliobeba bunduki na mapanga waliendesha shughuli zao katika jumba nne za makazi usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne huku Biakato katika eneo la Mambasa huko Ituri. Kulingana na Mendela Musa wa jumuiya mpya ya kiraia ya Kongo ya uchifu wa Babila Babombi, ambaye anaonyesha kuwa wanaume hawa wana pesa na baadhi na bidhaa nyingine nyingi kutoka kwa wakazi, huku akitoa wito kwa wakazi kuwa waangalifu. Jumuiya Mpya ya kiraia ya Kongo inaiomba kamati ya usalama ya eneo hilo kuongeza doria mchanganyiko na baadhi ya vijana ili kuwepo na kudhibiti hatua hii na kusababisha kwamba na kuhakikisha kwamba usalama unarejea eneo hilo. Msikilizaji, hadi hapo nitakuwa sina la ziada na tamatisha matangazo haya. Nikushukuru kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya. Basi kwaherini.
Mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kuweza kusikiliza habari zetu. Unaweza kuzisikiliza mara tena kwa kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd.